Baraza la Taifa la Usimamizi na Hifadhi ya Mazingira NEMC limeitoza faini ya shilingi milioni 50 hoteli ya Malaika iliyopo jijini Mwanza kwa kuweka vifusi vya mchanga, udongo na mawe katika eneo lililoko ndani ya mita 60 kutoka kwenye ufukwe wa Ziwa Victoria kinyume cha sheria ya mazingira. Afisa mazingira mkuu wa baraza hilo Dr. Yohana Mtoni amesema kuwa mbali na kutozwa faini hiyo, uongozi wa hoteli hiyo pamoja na wawekezaji wengine wamepewa muda wa siku 7 kuondoa vifusi vya mchanga, udongo pamoja na mawe vilivyoko ndani ya eneo la mita 60 kutoka kwenye ufukwe wa ziwa hilo. Taarifa zaidi na Amikusi Butunga kutoka Mwanza.
Kifungu cha 57 cha sheria ya mazingira ya mwaka 2004 kikizuia shughuli za kibinadamu kufanyika ndani ya eneo la mita 60 kutoka kwenye vyanzo vya maji. Hali ni tofauti katika baadhi ya maeneo ya jiji la Mwanza kufuatia kuwepo kwa baadhi ya wawekezaji wanaokiuka sheria hiyo. Hali hiyo imebainika katika hoteli ya Malaika ambako uongozi wa hoteli hiyo umeweka mchanga na mawe ndani ya eneo la mita 60 kutoka kwenye ufuko wa ziwa Victoria. Dr. Yohana Mtoni ni afisa mazingira mkuu wa Baraza la Taifa la Usimamizi na Uhifadhi wa Mazingira nchini NEMC.
Kwa hiyo hapa walisombea vifusi vingi sana vya mchanga na udongo pamoja na miti na kurundika katika eneo lote ile unaloliona. Kwa hiyo tulipofanya ukaguzi tuliambiwa jambo kama hili serikali haiwezi kukubaliana nalo. Kwa hiyo tumewaamuru waweze kuchimbua udongo wote ambao wameweka hapa na kurudisha huko walikokutoa, ili eneo lianze kuhuishwa tena katika hali yake ambayo iliyokuwepo mara ya kwanza.
Mkaguzi wa mazingira wa baraza hilo Andrew Karua anabainisha athari zinazosababishwa na shughuli za kibinadamu kufanyika ndani ya eneo la mita 60 kutoka kwenye vyanzo vya maji.
Kuna athari kubwa ambayo inasababishwa na mmomonyoko wa maji, lakini pia kubadilika kwa kina kwa maeneo ambayo ni tofauti na maeneo ya ufukwe wa ziwa. Pia kumekuwa na athari kubwa kwenye mfumo wa ikolojia wa maeneo ya ufukwe wa ziwa. Kuna viumbe hai ambao wanaishi kwenye kando kando ya ziwa. Kitendo cha kusogeza udongo kwenye ile eneo moja kwa moja kina athari maisha ya viumbe hai wanaokaa katika eneo.
Ukiukwaji huo wa sheria ya mazingira haujashuhudiwa katika hoteli ya Malaika pekee.
Hatua zilizochukuliwa zipo, hata faini, hata hawa tuwapiga faini ya milioni 50 wanatakiwa kulipa. Ukiacha haya Malaika, kuna Mwaloni, kuna jengo na jengo pale Mkombozi, kuna eneo ambalo wameweza kusombea vifusi kama wenzao wanavyofanya. Tunataka na wao waanze kutoa udongo kabla sheria kali haijaweza kuchukuliwa dhidi yao. Lakini wapo pia watu kama Skyline ambao wanajiita maarufu jembe ni jembe, lakini pia wako Chakorib. Wote hao pamoja na wengine ambao hatujawafikia tutawafikia. Ni lazima zile taratibu ziweze kufuatwa na ziwa liweze kutunzwa.
Naye meneja mkuu wa hoteli ya Malaika Victor Soles ameahidi kutekeleza maelekezo yaliyotolewa na NEMC. Amikusi Butunga, TBC Mwanza.